Piga kelele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Ni saa ya kumleta mtumishi wa Mungu kutoka Kilimanjaro atupe ule ujumbe ambao Mungu amesema naye. Jana alitupa na leo anaendelea. Karibu, piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Asante Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana waimbaji.
Ndio.
Unaweza ukafikiri kwamba ni kama tumechanganyikiwa hivi, lakini tuna akili zetu timamu na tunamjua tunayemsifu na tunajua wapi ametutoa.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tunamsifu kwa namna hii.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Unaweza ukaona kwamba ni kama kituko fulani hivi ambacho kinafanyika katika viwanja hivi, lakini ukasahau kwamba yuko mlevi ambaye anakunywa pombe, anajiendea haja zote. Yeye anaweza asionekane kwamba ni kituko, lakini yule anayemsifu Mungu wake kwa kujua alipotolewa anaweza akaonekana ni kituko. Mungu atusaidie kuzitambua nyakati.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Amen.
Kitabu cha Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa 29 pale nitasoma.
Ndio.
Nilishatambulishwa kwa majina yangu, hiyo maiki ikae karibu tu nitaitaka. Majina yangu ni Mchungaji Stefano Saidi Ramadhani, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatokea wilaya moja ya Same kule mkoa wa Kilimanjaro, maeneo ya Upareni.
Yes.
Baba yangu ana asili ya Upare na Usambaa mixer. Kwa hiyo tuko dabodabo, lakini mama yangu yeye ni Mpare halisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja huku Karagwe kwa kazi moja tu ya kuhubiri Injili.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Huwa tunafanya mikutano mikubwa,
Yes.
lakini hatuchagui mazingira ya kufanyia mikutano.
Ndio.
Tunafanya mazingira mijini, tunafanya mikutano mijini na vijijini pia.
Ndio.
Nia ni kuweza kufikisha habari njema za ufalme wa Mungu,
Ndio.
ili siku moja tusije tukadaiwa damu yako ukasema, oh, mimi sikusikia Injili. Mungu atakwambia, kumbuka tarehe fulani, mwezi fulani, nilimtuma mtumishi wangu kutoka sehemu fulani, hukunisikia.
Yes.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kunawa mikono juu ya watu, kwa sababu dunia inapoelekea Yesu Kristo yuaja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanadhihaki kama mimi nilivyokuwa nadhihaki nikisema tangu Yesu amesema anarudi, nikadhihaki nikasema labda amekula nauri, maana tunaambiwa anakuja, anakuja haji. Lakini nataka nikuhakikishie Yesu yuaja.
Ndio.
Kila jicho litamwona na kila goti litapigwa kwake, na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Yes.
Lakini ni heri ukakiri sasa kuliko ukakiri ile baadaye ambayo utakiri lakini utaenda jehanamu.
Ndio.
Maana sharti kila kinywa kikiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kila kinywa cha mwanadamu lazima kikiri kwamba Yesu ni Bwana.
Ndio. Yes.
Sasa ni heri ukakiri leo kuliko ukakiri ile siku ambayo utakiri ni Bwana lakini utaingia jehanamu. Kuna kanga zamani zilikuwa zinaandikwa ala kumbe. Wahenga wangapi wanazikumbuka hizo kanga? Zimeandikwa tu hivyo ala kumbe. Kama kuna wahenga hapo wainue mkono juu. Ala kumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna wakati utafika utasema ala kumbe, wokovu ndio njia ya kuelekea mbinguni, ila itakuwa is too late. Umechelewa.
Yes.
Ndio maana tunakuhubiri sasa. Ukifanya moyo wako kuwa mgumu, I'm very sorry, sisi hatuna hatia. Tumetumia gharama nyingi sana kuweza kukufikia.
Yes.
Gharama ya muda, gharama ya fedha, gharama ya kuhatarisha maisha ili kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu.
Yes.
Hatukuja kutangaza chama cha siasa, wala tumekuja kutangaza ufalme wa Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa siku hizi tatu utakapofanya moyo wako kuwa mgumu, hautajua kitakachokupata.
Yes.
Maana maisha ya mwanadamu yamefungwa katika fumbo. Sio wanaokufa wanaumwa tu, wanaoumwa hawafi, wanakufa wale ambao ni wazima. Rafiki yangu mmoja, Bwana Yesu asifiwe sana, alikuwa mzima kabisa, tunaongea vizuri kabisa.
Amen.
Kesho anapata taarifa yuko ACU, hospitali ya mkoa KCMC, amepata stroke, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, hajitambui wala hatambui mtu. Lakini jana tulikuwa naye akiwa mzima. Unaweza ukaringa sasa hivi kwamba u mzima, lakini haujui kilichokuwa mbele yako. Salama ni moja tu, kumkubali Kristo awe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi sana.
Amen.
Kitabu cha Luka 19:29 inasema, ikawa alipokaribia